Jumapili ya Aprili 25 mjini Los Angeles, huko katika ukumbi wa Dolby Hollywood, zilifanyika sherehe za ugawaji wa tuzo za 93 za Oscars. Tunafahamu kwamba jiji la Los Angeles ni mji wa viwanda vya burudani nchini Marekani, ukianzia kwenye filamu, muziki, lakini pia na burudani nyingine nyingi. Na kwa mara ya tatu mfululizo tuzo hizi zimefanyika bila ya mshereheshaji, na hii ni kwa sababu mwaka 2019 mwigizaji na mchekeshaji maarufu duniani Kevin Hart kwa mwaka 2019 alipangwa kuwa mshereheshaji, lakini alijiengua, na hii ni baada ya kupata ukinzani kutokana na kwa watu wanaotetea haki za mapenzi ya jinsia moja, na hii ni baada tu ya kufanya utani kuhusiana na masuala ya mapenzi ya jinsia moja. Bana, mimi ni Gray Chilambo katika kipindi hiki cha Beyond It, na kukaribisha wewe mtazamaji na kuhakikishia ni kwamba humu ndani utapata stori za burudani za mastaa kutoka hapa Tanzania, lakini pia hata nje ya mipaka ya Tanzania.
Fasihi Beyond It.
Hata Mtanzania ana uwezo wa kushinda tuzo hizo. Kivipi? Mfano, ushiriki wa Idris Sultan katika filamu hii ya Slay inaweza kuwa moja hatua nzuri kabisa kwa sababu tuzo za Oscars zinatazamwa na watu wengi duniani, lakini pia zinatazama waandaaji wa ugawaji wa tuzo hizi. Kwanza huwa wanaangalia filamu mbalimbali. Sasa kama filamu ambayo imepata kuonekana duniani kwa urahisi zaidi kupitia mtandao wa Netflix, it means hata wale waandaaji wa shughuli hizi za ugawaji wa tuzo za Oscars wanaweza kukutana na filamu kama hii ya Slay. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine ikawa ni moja na hatua nzuri kabisa na hatua chachu kwa ajili ya kuwezesha Tanzania kutambulika kimataifa kama pia ni zao la au ni kama ni kiwanda cha kuzalisha waigizaji nguli. Slay itatazamwa dunia nzima, na hii inaweza fungua milango mingi sana kwa Idris katika kiwanda cha filamu kimataifa. Na kuna wakati Idris Sultan mwenyewe alishawahi kuweka wazi katika ukurasa wake wa Instagram kwamba ushiriki wake katika udahili wa filamu kubwa duniani kama Coming to America namba 2 na nyingine nyingi. Hivyo basi, wewe kama mdau, mimi kama mdau, na hapo mlipo, basi tunaweza tukamsapoti kijana kutoka Tanzania Idris Sultan kwa namna moja ama nyingine aweze kufika mbali zaidi. Na hivi nasisitiza sana, tunaweza tukamsapoti zaidi na zaidi kijana mwenzetu ili aweze kupata tuzo kubwa kama hizo Oscars ambazo zinaweza kutupa heshima nchi ya Tanzania. Na hii inaweza kuwa nafasi pia kwa wasanii wetu wa muziki pia nao kupata tuzo hizi, kwa sababu kuna kipengele pia cha wimbo bora katika filamu. Na tumeona baadhi ya wasanii mbalimbali ambao pia wameshashinda hizo tuzo kutokana na kuzalisha mwimbo ambao umetumika katika filamu, na hakika imepata kupendwa na muziki wenyewe umepata kupendwa pia. Na kwa Afrika, moja kati ya nyimbo ambazo zilitumika katika filamu kubwa kwa mfano ni Wizkid, wimbo wake aliomshirikisha Beyonce katika filamu ya The Lion King. Wimbo huu umepata kupigwa, wimbo wa Wizkid aliyomshirikisha Beyonce unakwenda kwa jina la Brown Skin Girl. La zuri zaidi ni kwamba mwanamuziki nguli hapa Tanzania Diamond Platnumz Simba, wimbo wake wa Hallelujah pia ulipata kusikika katika filamu ya Coming to America namba 2. So kwa namna moja ama nyingine, nyimbo hizi zinaweza kuingia katika tuzo za Oscars na kushinda wimbo bora ulioshirikishwa katika filamu. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine sisi kama wadau wa muziki, lakini pia hata kama ni wadau wa tamthilia au filamu, kwa namna moja ama nyingine tunaweza kukaonyesha ushirikiano na kutoa sapoti kwa Mtanzania mwenzetu Idris Sultan. Bana, ndani ya Beyond It kwa leo nilikuwa na kusanua kuhusiana na mchongo wote huo wa mwigizaji nguli hapa Tanzania Idris Sultan kupata kushiriki katika filamu ambayo inachezwa kule Afrika ya Kusini, inaonyeshwa katika mtandao mkubwa sana wa kuonyesha, yani ni kama YouTube hivi ambao unatambulika kwa jina la Netflix. Kwa hiyo ni mtandao ambao unaweza kusaidia kupanua wigo na madirekta mbalimbali ama pia Kipaji cha mwigizaji IDris Sultan kikapata kuonekana mbali zaidi, na hivyo basi kuweza kusaidia kuchochea na kuwa moja kati ya nyenzo bora ya kipaji au vipawa kutoka Tanzania kuonekana kimataifa. E bana, ulikuwa na mimi Gray Chilambo, nyuma ya kamera ni Ali Katanga, mtu makini anayefanya mambo yote haya mpaka sasa hivi inaonekana vizuri sana katika runinga. Bye bye.
Fasihi Media House, thamani ya mtaa.